Na mwamiliki wa shamba la ekari 97 linalochunguzwa na kamati za bunge na EACC katika eneo la Ruaraka hapa jijini Nairobi sasa wanadai kuwa ufisadi umezonga uchunguzi huo.
Kampuni ya Whispering Palms iliyopokea kima ya shilingi bilioni 1.5 kama malipo ya ardhi yake inayotumika na shule ya msingi ya Drive na ile ya upili ya Ruaraka imewalaumu wanasiasa na maafisa wakuu serikalini kulazimisha hongo kutamatisha uchunguzi huu.
Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Fidia ya shamba la ekari 18.3 zinazomilikiwa na shule ya upili ya Ruaraka na ile ya msingi ya Drive In kwa kampuni ya Whispering Palms imeonekana kuvutia maswali mengi. Fidia hiyo ya bilioni 3.3 kutoka kwa Wizara ya Elimu inayochunguzwa na kamati ya bunge kuhusu ardhi, ile ya Senate kuhusu uwekezaji na EACC huenda imewatia tamaa baadhi ya maafisa wa taasisi hizi. Kulingana na stakabadhi zilizoonekana na Nipashe Wikendi, wamiliki wa shamba hili wanadai kuwa serikali ilimiliki kipande hiki cha ardhi visivyo mnamo mwaka 1980 na kujenga shule ya upili ya Ruaraka miaka 4 baadaye kupitia mfumo wa harambee. Miaka 10 baadaye shule ya msingi ya Drive In ilijengwa na kuendelea kuwepo hadi wa leo. Afueni kwa wamiliki ilipatikana pale waziri wa elimu wakati huo Fred Matiang'i alipotoa amri ya kununua ardhi za shule zote zipatazo 2000 za umma zilizojengwa kwenye vipande vya ardhi vya kibinafsi. Kufikia sasa Whispering Palms imepokea kima cha shilingi bilioni 1.5 kati ya bilioni 3.3 zinazofaa kulipwa kulingana na uasisi wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC. Hata hivyo, malipo hayo kwa sasa yamesitishwa na kamati ya Seneti kuhusu uwekezaji wa umma hadi uchunguzi ukamilike. Aidha, wamiliki wa kampuni hii wanadai kuwa wanasiasa na maafisa wakuu katika tume ya EACC wamekuwa wakiwahangaisha kwa kudai hongo ya mamilioni ya pesa. Jambo ambalo linaibua swali ni nani mlalamishi wa uchunguzi unaoendelea? Kamati ya Seneti iliyowatoza faini ya 500,000 wamiliki wa kampuni hii kwa kukosa kujiwasilisha mbele yake inadai kuwa huenda pesa hizo zimelipwa watu wasiofaa. Waziri wa Ardhi Farida Karoney pamoja na mwenzake wa usalama Fred Matiang'i wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo tarehe 17 mwezi huu kujibu maswali kuhusiana na fidia hii. Hati miliki ya kipande hiki cha ardhi ni aina ya freehold na hadi kufikia sasa hakuna ripoti rasmi za mzozo wa umiliki wake. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.